Okay, leo tutajifunza namna ya kutengeneza crawling text ambayo ndo hii hapo kwenye screen, na pia nitakueleza inatumika kwenye mazingira gani. Katika video iliyopita tulijifunza namna ya kupangilia vitu katika frame. Tukapangilia video, tukapangilia logo, tukapangilia na jina katika frame yetu. Link ya hiyo video utaiona hapo juu na pia inapatikana kwenye description kwa hapo chini. Leo tutajifunza namna ya kuvifanya hivyo vitu viweze kujongea kadri muda unavyozidi kwenda. Yaani nikiwa na maana kutoka sehemu moja kiende sehemu nyingine. Na leo tutadili na kitu kinaitwa crawling text. Yaani maneno kuyafanya yatoke sehemu moja katika frame yetu yaende sehemu nyingine. Crawling text inatumika sehemu gani? Crawling text inatumika kwa mfano kwenye taarifa ya habari. Unakuta habari inaendelea, lakini kwa chini wanaonesha hii habari inahusu nini na ni nani aliyefanya katika hilo lililotokea. Pia unaweza kukuta katika vipindi mbalimbali, kipindi kinaendelea huku wanapitisha taarifa za ziada kwa chini. Kwa mfano, namba ya simu ya kuchangia ujumbe wako, lakini pia mada hewani inayoendelea na kipindi kinaitwaje. Karibu leo tujifunze crawling text. Tutajifunza kutengeneza crawling text katika hatua tatu. Hatua ya kwanza tutaweka vitu ambavyo tutakavyovitumia katika hii frame yetu viwe ndani, lakini hatua ya pili tutavipangilia hivyo vitu katika frame yetu viwepo sehemu gani, na hatua ya tatu tutavifanyia mjongeo. Kama umeangalia hapo, tazama, kuna hili umbo linaenda linatembea, lakini kuna maneno ikifika hapa yanaingia. Kwa hiyo kuna vitu viwili ambavyo tumetumia, kuna umbo lakini pia kuna maneno ambayo yamekuja kuingia mbeleni. Kwa hiyo kwanza tutaviingiza hivi vitu katika hii frame. Jambo la pili tutavipangilia vikae sehemu gani katika frame yetu. Jambo la tatu ndo tutavifanyia viwe na mjongeo, yani vitoke sehemu moja viende sehemu nyingine. Sawa, nitafuta hii ambayo tayari nimeshaitengeneza. Tutaanza. Kwa hiyo jambo la kwanza tutaingiza labda kama ni maneno. Tutakuja kuchukua penseli yetu kwa ajili ya kuandika, tutaiweka. Unaweza kuandika maneno yako ambayo unayoyataka, sawa, lakini ubaya ni kwamba yakifika huku utakuwa huyaoni, sawa. Na maneno ya kwenye crawling text mara nyingi yanakuwa ni mengi sana na ni marefu. Kwa hiyo ni vizuri ukafanya njia nyingine. Njia gani? Nitafuta hii kwanza, nitaifuta. Alafu njia nyingine nzuri ni kwamba ni vizuri ukaandika yale maneno yako aidha kwenye notepad kama mimi nilivyoyaandika hapa, au ukayaandika kwenye Microsoft Word, ili mradi tu baadaye unayakopi unakuja unapaste kule. Lakini zingatia, unapokuwa unayaandika usibonyeze enter, yasije yakaacha nafasi. Kama umeona hapa wakati naandika mimi, tazama nikiisogeza unaona hamna nafasi. Nikiitanua hii yanarudi kama kawaida. Maanake sijaacha nafasi, sijabonyeza enter. Ukibonyeza enter manake kwa mfano, ngoja niandike hapa maneno. Nikibonyeza hivi alafu nikabonyeza enter, manake kuna nafasi. Kwa hiyo nikija kuyaweka huku chini kwenye frame yangu hayatakaa vizuri kama vile nataka. Kwa hiyo zingatia usiache nafasi. Sawa? Kwa hiyo nitayakopi maneno yangu, copy, halafu nitakuja huku nikishachukua penseli yangu nikibonyeza hapo nitapaste, Control V. Unaona yamekaa tu vizuri. Sawa? Kwa hiyo tushaingiza maneno hapo. Sasa tuingize kitu chingine ambayo ni boxi. Tutakuja hapa kwenye graphics. Unakumbuka kuna zile meza ambazo niliongelea kwenye video nyingine, fuatilia tu video zetu. Utakuja hapa kwenye edit, utasema hapa new layer, utabonyeza new layer, itakuuliza unataka layer ya nini, ya text, ya vertical text, ya rectangle, ya ellipse au kitu gani. Lakini sisi tunataka box, kwa hiyo ni rectangle. Tutabonyeza rectangle, italiweka hapo hilo box, sawa. Kwa hiyo hatua ya kwanza tumeshaikamilisha, ambayo ni ya kuviingiza hivi vitu viwepo katika frame yetu. Hatua ya pili sasa ni kuvipangilia vikae sehemu gani katika hii frame yetu. Kwa hiyo tutapunguza ukubwa, tutaiongeza ili ifiti, sawa, ili fit kote kwenye frame ifit, sawa, na huku isije ikawa kubwa sana, tutaipunguza ili ikae sawa, sawa.
Alafu tutaiweka, tutasema tunataka labda ikae hapo. Tutaipunguza na ukubwa maana hapo ni kubwa sana. Tutaiweka labda hapo. Na maneno yetu tunataka kuyapunguza kidogo, yasiwe makubwa sana yakawa na kera. Tutachukua, utayaweka hapo. Lakini kuna kitu kama umekiona hauyaoni maneno, yapo nyuma ya boksi letu. Ili sasa uyaone maneno, manake hapa hauyaoni kwa sababu yapo chini ya hili umbo. Kwa hiyo utachukua maneno, utabonyeza, utayavuta juu ili yaonekane. Unaona yanaonekana. Lakini pia kuyaweka katikati ya hili umbo kabisa, unaona haya maneno, utabonyeza kwenye maneno, lakini pia utashikilia shift, utakuja utabonyeza na hii shape. Utaona yameji-highlight vitu vyote viwili hivi. Utakuja hapa kwenye align. Align utabonyeza hii, manake ita align vitu vyote vitakuwa vimekaa sawa. Niki control Z kama utazingatia, angalia nikibonyeza utaona zinakaa sawa. Umeona? Inajiweka sawa sawa, yani inavyotakiwa iwe vizuri. Kwa hiyo sawa. Kwa hiyo hapo hatua ya pili tumeipangilia, tunataka viwepo hapo katika frame yetu. Hatua ya tatu sasa ndio tunaifanyia mjongeo ili iweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tunaweza kuanza na umbo. Kwa hiyo utakuja hapa, utaibonyeza hii, alafu utakuja kwenye effects control, utaona hapa kuna text, kuna shape. Text ndo maneno yetu na hii shape ndo hili umbo letu. Kwa hiyo tunataka kwanza kulifanyia motion hili umbo liweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Lakini pia zingatia haya maneno, usipoongeza, yani kama ikawa ni muda mchache hapa, unaona kwa mfano hii ndo haya maneno yetu, kama tukiziba unaona haionekani. Ikawa ni ndogo, kwa mfano hapa ni sekunde, ni kama sekunde moja tu au mbili, yataenda haraka haraka, itakuwa hamna muda wa kutosha. Kwa hiyo ni vizuri ukaichukua ukaivuta ili iongezeke, isije kuwa ndogo sana. Sawa, uwe na uwanja wa kutosha. Kwa hiyo tutakuja hapa kwenye umbo letu, umbo tutaifungua, maana tunataka kufanya mjongeo kwenye umbo. Kumbuka hii sehemu ya effects control inatuonesha sifa ya kile kitu chetu tulichokiweka katika frame kina sifa gani katika hii frame. Kwa hiyo humu utakuta kina position gani, kimekaa sehemu gani, lakini pia kina ukubwa gani, sawa, na kadhalika. Unaona hii ni ukubwa. Kwa hiyo inakwambia hapa nikiongeza inaongezeka ukubwa, unaiona, lakini nitarudisha kama ilivyokuwa mwanzo, sawa. Inakuonesha ina ukubwa gani, iko sehemu gani katika frame. Kwa hiyo sisi hapa tunataka kufanya kwenye position. Tutaibonyeza, tutarudi huku, tunataka kuiondoa kwanza. Ukiona inaenda kidogo kidogo, unashikilia shift huku unaendelea kuivuta ili iende haraka haraka. Sawa? Tumeitoa kwenye frame. Baada ya kuitoa, tutabonyeza hii, tutaiwasha hii saa. Hii ni kama saa inakuonesha katika muda fulani kituo chako kiwepo wapi. Kwa hiyo katika muda huu ambao tunaiwasha hii saa yetu, tunataka hili umbo liwepo nje kabisa ya frame, si ndio? Na muda ukijongea kidogo, tunataka hili umbo lirudi ndani ya frame, sawa? Tutabonyeza shift ili kulivuta haraka haraka, sawa, lije mpaka pale, si ndio? Kwa hiyo kama ukianza mwanzo hapa ukibonyeza, utaona hilo umbo linaingia mpaka ule muda ambao umesema liwe limeshafika kule, litakuwa limeshafika, sawa? Okay. Aha, sasa baada ya kulifanyia hili umbo mjongeo, tunataka sasa kufanyia na haya maneno mjongeo. Kwa hiyo haya maneno tutakuja juu hapa, hapa tulikuwa tunafanya mjongeo kwenye umbo, tutafunga umbo, tutafungua maneno sasa. Maneno sasa tunataka na yenyewe yaanze nje kabisa ya frame. Tutaondoa, bonyeza shift tu yanaenda haraka haraka, tutayaondoa kwenye frame, yatakaa hapo, tutaiwasha saa yetu. Lakini kuanzia mwanzo kabisa huku yawe nje. Sawa, tutawasha saa yetu. Haya, tukisogea mbele tunataka ili umbo likifika hapa ndo maneno yaanze kutoka. Kwa hiyo tutasubiri mpaka pale lile umbo linapogusa tu hapo. Tutasema hapo sasa tunataka maneno yaanze kutoka. Tutavuta tu mpaka mwisho yaishe kabisa, yawe yanatoka kidogo kidogo, afu hii tutaisogeza mbele sasa. Kwa hiyo hapa kama umeona tukiplay maneno yameanza kutoka mapema.
Kwa sababu saa yetu tuliiwasha muda ambao sio sahihi, tunabidi tuiwashe hapo wakati hili box letu limegusa hapo. Kwa hiyo tutakuja kwenye maneno yaanzie hapa sasa kuingia. Umeona? Nikiplay umbo linakuja, ikifikia sehemu ya maneno kuanza kuingia, maneno yanaanza kuingia. Kwa hivyo ni simple kama hivyo kuyafanyia maneno yako yawe yanapita chini na umbo lako tumelifanyia motion. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo ni rahisi kama hautahitaji kuwa na umbo. Kwa mfano, ngoja tuone, nikifunga hapa text ili umbo nikalifunga jicho lake nisiwe naliona. Tazama ya maneno, si unaona yanaingia. Kuna njia rahisi pia ya kuifanyia iwe na background. Tunakuja hapa kwenye graphics, kwenye edit, utaselect haya maneno, alafu utashuka chini huku kuna sehemu utaiona imeandikwa background. Ukiibonyeza tu, ukiitiki, italeta background huko kwa nyuma. Ndio maana nikiplay unaiona ina background, lakini inakuwa haivutii sana. Kwa njia nzuri ni kama hivyo ambavyo tumefanya kwa kuweka umbo mbali, inavutia, inakuwa inavutia. Kwa hiyo unaona nikiplay hapo inaingia umbo taratibu, huku labda kuna kitu kinaendelea huku, alafu maneno yanaanza kuingia. Inaonekana pia professional, lakini pia kazi yako inavutia. Usisahau kunipostia linki ya video ambayo utaenda kuitumia crawling text na mimi niweze kuiona. Lakini pia kama kuna kitu chochote unatamani kujifunza kwenye Adobe Premiere, weka comment yako hapo chini niweze kukijua, then nitaandaa tutorial kwa ajili ya kitu hicho. Until next time guys, peace out.